Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu 'alaykum minas sama'i ma'a liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani waliyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Idh yuhi rabbuka ila al-malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Tunaondokea aya ya 9 hapo. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomtaka msaada Mola wenu. Fastajaba lakum, na Mola wenu akaitikia. Na Mola wenu akaitikia, akubali kukupeni msaada. Akasema, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, nitakupeni msaada wa jeshi la ziada la malaika 1000 watakaokuja vikosi vikosi. Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum, na Mola wenu hakujalia msaada huo wenu ila iwe ni bishara, yani kukupeni moyo na matumaini, na atulize kwa msaada huo nyoyo zenu, kwa sababu bila shaka kitu hichi kitawapa woga. Waman nasru illa min indillahi, lakini muelewe ushindi haupatikani ila kwa kutaka Allah. Allah ndiye anayewapa nyinyi ushindi. Inna Allaha azizun hakimun, Allah ana nguvu na ana hikma. Haya tunasema yalikuja kwa sababu Waislamu vita hivi vya Badri ilikuwa ndo vita vyao vya kwanza, na Uislamu mwanzo ulikubaliwa na watu wanyonge wanyonge, si watu wa fujo, wanyonge kama mnavyoona, watumwa watumwa, watu maskini maskini, watu waliokuwa hawana jamaa, watu waliokuwa wamejiunga kwenye familia zao kubwa na wenye nguvu ya dola, hawakukubali Uislamu mwanzo. Kwa hiyo hii vita ya kwanza ilikuwa kama wamelazimishwa, lakini lengo lake ni kuwapa mafunzo, recruitment. Haya ndo maisha yatakayokuja baadaye, lazima na nyinyi mchangamke. Kwa hiyo waliambiwa wapigane na jeshi lenye silaha, lakini awali lengo lao ilikuwa ni kuvamia msafara wa wafanyabiashara ambao hauna silaha. Walipokabiliana na hilo jeshi, wakajikuta wao idadi yao ni ndogo kuliko idadi ya jeshi walilokutana nalo. Wakajiangalia wao hawakuwa na maandalizi au matayarisho ya vita, wenzao walijiandaa na wakaja kivita. Sasa kupewa ahadi kama hizi kwao ilikuwa ni kuwapa moyo na kuwafanya nyoyo zao zitulie kwamba Mola wenu yuko pamoja na nyinyi na atakuleteeni msaada wa jeshi la malaika watakusaidieni kupigana. Lakini hata ikiwaje, nyinyi muelewe ushindi haupatikani kwa ubora wa jeshi wala wingi na ubora wa silaha. Ushindi unapatikana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Idh yughashikumu nuasa amanatan minhu, jengine katika neema mlizopewa, kumbukeni mlipogubikwa na usingizi. Yughashikumu nuasa, ulikugubikeni usingizi. Amanatan minhu, usingizi huu lengo lake ilikuwa ni kukupeni utulivu wa nafsi, amani. Idh yughashikum nuasa amanatan minhu, yani udhkuru, kumbukeni, idh yulqi alaykum an-nauma, Allah alipokupeni usingizi, amnan min indihi subhanahu wa ta'ala. Usingizi huu ilikuwa ni kukupeni amani na utulivu, amani inayotoka kwake Allah aliyetakasika na mtukufu. Wa hadhihi, na kitendo hichi, muujizatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni muujiza kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, haithu ghashiya aljamia an-naumu fi waqti al-khawfi, watu wote waliokuweko katika jeshi la mtume sallallahu alayhi wasallam walipigwa na usingizi. Tena usingizi umewapiga mahala pabaya, wakiwa wako katika mazingira ya hofu, vitani. Qala Ali radhiyallahu anhu, kasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ma kana fina farisun yawma Badri, siku ya vita vya Badri sisi hatukuwa na mashujaa. Ghaira al-Miqdad, shujaa wetu ambaye ni mzoefu wa mambo ya vita alikuwa ni mtu mmoja tu, Miqdad. Faris maana ni mtu mwenye experience na mambo ya mapigano. Jeshi lile lilikuwa ni la watu wa kawaida, si wapiganaji, hawana maandalizi. Saidna Ali anasema hatukuwa upande wetu na mtu mpiganaji isipokuwa mmoja tu, Miqdad. Walaqad ra'aytana wama fina illa naimun, walaqad ra'aytuna wama fina illa naimun. Lakini cha ajabu, baada ya kumaliza vile vita tulijikuta hakuna yoyote kati yetu isipokuwa alikuwa kalala, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume mwenyewe peke yake. Yusalli tahta shajaratin, mtume alikuwa anasali chini ya mti. Au askari wake wote wamelala, wako vitani, lakini wakakumbwa na usingizi. Illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa macho. Yusalli tahta shajaratin, anasali chini ya mti, wayabki, na huku analia, hata asbaha, mpaka asubuhi. Yani usiku kucha yeye kakesha anasali na analia mpaka kukapambazuka. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri naye akasema, ni shekhe huyu kasimlia, wa kaanna dhalika kana lilmu'minina inda shiddati alba'si, tukio hili la watu kulala vitani kama kwamba kwa waumini lilikuwa ni wakati wa mapambano makali. Litakuna qulubuhum aminatan mutma'innatan binasrillah, walipewa usingizi ili nyoyo zao zitulie, zipate amani na utulivu kwa nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama atajituma kwenye kazi ngumu mpaka mwili wake, akili yake vikachoka, akiingia mahala kupumzika, Akapata usingizi, basi akiamka akajimwagia maji anakuwa yuko vizuri, kisha recover kila kitu katika mwili wake. Kwa hiyo na hawa tukio lile kwanza liliwafadhaisha mwanzo, alafu wakafanya kazi ngumu ya vita, baadaye wakapewa usingizi ili wa relax. Wakiamka wao wameshapata nguvu mpya. Kwa hiyo Allah anawakumbusha pale aliwapa usingizi, yeye ndo kawapa usingizi ili wapate utulivu wa nafsi. Wa yunazzilu alaykum minas samai maa, jambo jingine alilolifanya pale Allah alikuteremshieni mvua kutoka juu mawinguni. Wa yunazzilu alaykum, alikuteremshieni Allah minas samai maa, alikuteremshieni maji kutoka juu. Ta'didu li ni'matin ukhra, Allah anawaorodheshea neema nyingine aliyowaneemesha. Kawapa usingizi wapate utulivu wa nafsi, alafu aliwateremshia mvua, alinyesha mvua siku ile. Wadhalika, na jambo hili la kunyesha mvua, annahum adamul maa, pale katika eneo la uwanja wa vita hawakuwa na maji, walikosa maji. Adamul maa fi ghazwati Badri, walikosa maji kwenye vita vya Badri. Fa anzala Allahu alaihimul matara, Allah akawateremshia mvua, hata salatil audia, mvua ile ikajaza mabonde, vidimbwi vikajaa maji. Wakana minhum, na ilikuwa miongoni mwao wale masahaba, man asabathu janabatun, katika kulala kwao waliota wakapambazukiwa ni wenye janaba, wanahitaji kujitaharisha. Fatatahara bilmai almatari, wakataharika au wakajitaharisha kwa maji yale ya mvua. Kwa hiyo maji kwa ajili ya sababu tatu. Sababu ya kwanza, kuna mahitaji ya maji ya shughuli mbalimbali, kunywa, kuoshea na mambo mengine, kutia udhu. Sababu ya pili, wengine ndo kama hivyo walikuwa wanahitaji kuoga, wana hadathi kubwa. Na sababu ya tatu, uwanja ulikuwa mbaya, una mchanga. Kwa hiyo kwenye mchanga hata baskeli huendeshi vizuri, na kwa mguu vile vile hutembei vizuri. Sasa watapiganaje kwenye tifutifu, kwenye michanga? Hui makini katika kupigana. Kwa hiyo Allah aliteremsha mvua kupatikane manufaa pia. Mchanga ule kwa maji umeshikana, mtu anacheza vizuri kwenye uwanja wa vita. Waliokuwa watu wanahitaji tohara wamejitoharisha, waliohitaji kwa mahitaji mengine maji wakapata maji. Kwa hiyo kawaambia neema alizowaneemesha, kwanza baada ya machofu aliwapa usingizi, wakarelax. Walipoamka wakaamka wako katika uchangamfu. Pili, aliwateremshia maji kutoka juu. Lengo na madhumuni ya hayo maji, liyutahhirakum bihi, amekuteremshieni Allah maji ili akutaharisheni kwa maji hayo. Yani maji hayo mtayatumia kwa kujitoharisha, minal ahdathi, kutokana na hadathi. Hadathi ni hali ya kutokuwa na udhu. Waljanabati, na kwa wale wenye janaba, wenye hadathi kubwa wataoga. Wayudhhiba ankum rijza shaitani, lengo la pili la kuletewa maji, Allah alitaka kuondosheeni adhabu ya shaitani. Yani yadfa'u ankum waswasatahu, alitaka Allah akuondosheeni wasiwasi wa shaitani, watakhwifihi, watakhwifuhu, na kule kukuhofisheni kwake, akuondosheeni wasiwasi na woga. Arada Allahu, alitaka Allah subhanahu wa ta'ala, an yadfa ankum waswasatahu, akuondosheeni wasiwasi wa shaitani, watakhwifahu, na ile kuhofisha kwake aliyokuwa anakuhofisheni, iyakum, nyinyi, min alatashi, alikuwa anakuhofisheni nyinyi mtakufa, hapa hakuna maji, mtapigana vipi na kiu kubwa kama hivyo? Kimbieni. Shaitani ana vitimbi vingi, anajua mtu muumini kukimbia kwenye uwanja wa vita ni kosa. Kwa hiyo shaitani alikuwa anawazaini kwa kila kitu, Na wakati mwingine hutumia ushahidi wa kimazingira akakushawishi kwenye jambo ambalo kweli unaliona lipo, na kukwambia wewe mtaji wako mdogo, alafu utajifanyaje mkarimu utoe? Utafilisika. Ukipiga mahesabu unasema kweli, lakini Allah akakwambia utoe ukiwa na kingi, ukiwa na kidogo, wakati wa haja. Lakini shaitani hukutia wasiwasi, ukasema mimi sistahiki kutoa kwa sababu nina kidogo. Qala al-Baydawi, amesema Baidawi, ruya, imesimuliwa hadithi, annahum nazalu fi kathibin afar, hawa Waislamu katika vita vile walikaa kwenye upande ambao una ukame, hauna maji. Tasukhu fihi al-aqdamu, kwa sababu ya ukavu na pana mchanga mwingi, nyayo zao zikawa hazina balance. Unajua desturi ya mtu akitembea kwenye mchanga, unaendesha pikipiki, baskeli, unatembea kwa mguu, unajua mchanga unavyosumbua. Sasa na halafu uko katika mahala pabaya vitani, mnapigana kwa silaha za mkono na mkono, na chini ardhi haikupi utulivu. Kwa hiyo walikuwa kwenye eneo baya lina mchanga mwingi, nyayo zilikuwa hazipati stability, ala ghairi ma'in, mahala ambapo hapana maji. Kwa hiyo walikuwa wana kiu, joto kidogo, chini pana mchanga, wanamu. Kwa hiyo Allah akawapa usingizi. Fahtalama aktharuhum, wengi wao wakaota, wakapata zile ndoto za kijitu kizima. Maimuna kawajia. Fawaswasa ilayhim shaitanu, kwa hiyo walipoamka wakiwa hawako wasafi, shaitani akatumia hiyo fursa, akawa anawashawishi, anawapa wasiwasi. Waqala, shaitani akasema, kaifa tunsaruna waqad ghulibtum ala alma, mtapataje nusra, mtanusuriwa vipi wakati maji hapana eneo hili, maji yamewashinda. Wa antum tusalluna, nyinyi ni watu ambao mnasali, mtahitaji kusali, mmeshachafuka kama hivyo, sasa mtaswali vipi? Na jambo hili ni la ibada, maana wakati mwingine ukiwa mcha Mungu anakujia kwenye ucha Mungu vile vile shaitani. Wa antum tusalluna, nyinyi mnaswali, muhaddithin, hali ya kuwa mna hadathi, mtashindaje wakati nyinyi maji hamkupata na nyinyi mnaswali mkiwa wachafu, wengi wenu mna hadathi, mujtanibin, tena mna janaba, yani udhu ushawatoka, mmelala hamna udhu, na wengine kwenye usingizi huo mmepatwa na janaba. Mambo haya yanaendaje na nyinyi maustazi, mashehe, Waislamu, waumini? Watazumuna annakum awliya Allah, alafu mnadai nyinyi ati ni awliya Allah, vipenzi vya Allah, na mko kwenye hali ya uchafu kama hiyo. Wafikum rasuluhu, na miongoni mwenu yuko mtume wake. Tazumuna annakum awliya Allahi wa fikum rasuluhu, mnadai kwamba nyinyi ni vipenzi vya Allah, Allah yuko upande wenu na miongoni mwenu kuna mtume wake. Sasa mtashindaje katika hali kama hii? Fa anzala Allahu al-matara, Allah kuzituliza nafsi zao zilizokorogwa na shaitani, akawateremshia mvua. Hata thabatat alaihi al-aqdam, kwanza mchanga ulishikana na maji, hakuna tope pale, lakini mchanga ulikuwa umeshikana, nyayo zao zinatembea uzuri tu juu ya ardhi. Wazalat alwaswasa, na ule wasiwasi aliyowachochea sheitani ukaondoka, maana walijitaharisha wakawa na udhu, wakasali, na halafu wakawa wanafanya mambo yao juu ya ardhi wakiwa wako makini. Kwa hiyo hilo ndo alilosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayudhhib ankum rijza shaitan. Allah alitaka akuondosheeni yale mawazo mabaya aliyokupandishieni sheitani. Waliyarbita ala qulubikum, na alitaka atie nguvu ya imani yenu kwenye nyoyo zenu.
Yani yuqawiha, Allah alitaka azipe nyoyo zenu nguvu, bithiqati binasrillah, kwamba muwe mna asilimia kubwa ya uhakika wa kupata nusra kutoka kwa Allah. Sheitani kakwambieni hamwezi kupata nusra, hamna udhu, mna janaba, alafu mnajidai kusali, mnasema mna mtume wa Mungu. Vitu hivi vinakaribiana na ukweli, viliwachanganya, walikorogeka kidogo kiakili. Lakini Allah alipotatua tatizo, kasuluhisha kila kitu, nyoyo zao zikatulia, akasema sasa tuko okay, na wakawa na hakika ya kupata ushindi kutoka kwa Allah. Na jingine madhumuni ya kuletewa mvua, wayuthabbita bihi alaqdama, kaleta mvua ili mchanga ushikane, azithibitishe nyoyo zenu kwenye uwanja, nyayo zenu kwenye uwanja wa vita. Yuthabbita bilmatari alaqdam, alitaka azithibitishe nyayo zenu musimame vizuri kwenye ardhi hiyo, hata la tasukha fi ramli, ili nyayo zenu zisididimie kwenye mchanga. Qala Tabari, amesema Tabari, thabbata bilmatari aqdamuhum, nyayo za Waislamu zilithibiti juu ya ardhi kwa sababu ya mvua. Liannahum, kwa sababu kanu, walikuwa, kanu taqwa maaduwihim ala ramlatin mithain falabadaha almataru, walikuwa wanachopea chopea kwenye michanga. Wakati mwingine ushapiga target ulembee pahala, lakini mguu wako ukakukosesha step, ukakosa mahesabu kwa sababu ya kule kudidimia didimia. Kwa hiyo Allah aliwathibitishia ardhi kwa kuiletea mvua, ikawa imekazana kazana kidogo, watu wakafanya shughuli yao juu yake vizuri sana. Hata sarat alaqdamu alaiha thabitatun, mpaka nyayo zao juu ya ardhi iliyopata maji zikawa zimethibiti vizuri. La tasukhu fiha, hazichopei tena kwenye mchanga. Akikanyaga mtu kakanyaga, mahesabu yake yanaenda sawa. Jengine anasema Allah, idh yuhi rabbuka ila almalaikati, pia kumbukeni neema ya Allah nyingine hii, idh yuhi rabbuka ila almalaikati, kumbuka Mola wako Muhammad alipowaagiza malaika. Allah kawaamrisha malaika kwa kuambia, anni maakum, mimi niko pamoja na nyinyi. Waumini wameambiwa Allah yuko pamoja nao, na malaika wakaambiwa mimi niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na malaika na yuko pamoja na waumini na mtume wake. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, kumbuka Mola wako alipowaagiza malaika kwa kuwaambia mimi niko pamoja na nyinyi. Tadhkirun bini'matin ukhra, hapa Allah anakumbusha neema yake nyingine aliyowaneemesha nayo Waislamu kwenye vita vya Badri. Yani maana yake yuhi ila almalaikati, Allah aliwaagiza malaika kwa kuwaambia bi anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi na kutumeni mkafanya ile kazi, lakini sijawatelekeza, niko pamoja na nyinyi. Bilauni wan nasri, nitawasaidia na nyinyi ndo mtakuwa washindi. Fathabitu alladhina amanu, nendeni kaungeni nguvu, wathibitisheni, wamakinisheni wale waumini. Malaika wanaambiwa waje wawamakinishe waumini. Kama nilivyosema, ilikuwa ni vita vya kwanza na wengi wao si wapiganaji, hawana uzoefu wa vita. Hapa kama wamepelekwa depu, na kwa muda mrefu Waislamu walikuwa wanadhalilishwa tu, hawajibu mashambulizi. Hapa wanaambiwa kudhalilika basi, sasa hivi jibuni. Kwa hiyo wanaandaliwa, wanaonyeshwa namna ya kupigana kwa vielelezo halisi. Malaika watakuja kuwaunga nguvu waumini, na kwenye vita hivi waumini watajifunza namna ya kupigana. Kwa hiyo malaika waliambiwa na Mola wao, anni maakum, mimi niko pamoja na nyinyi, bilauni wan nasri, nitakusaidieni na nyinyi ndo mtaibuka washindi, mtashinda kwa idhini yangu.
Fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan.
Fadribu fawqa al-a'naqi, nyinyi kwa silaha zenu wapigeni hawa makafiri shingoni. Yani unampiga mahala unaua moja kwa moja, asisimame tena kupigana. Pigeni kwenye shingo zao. Wadribu minhum kulla banani, na wapigeni kwenye vidole. Sikashika mkuki au upanga. Sasa wewe kashika upanga, ukifyeka hivi vidole vyake hawezi tena kuukamata upanga. Akikamata mkono wa pili hana uzoefu wa kuutumia mkono wa shoto, lakini hata kama ana uzoefu, kata na hivi vidole vyake, anashikaje sasa? Kwa hiyo piga ummalize kabisa. Huwezi kummaliza, maana na yeye mwerevu, anakwepa, anajua kucheza. Piga pale aliposhikia silaha ili asikamate tena silaha, alafu utammaliza. Kwa hiyo ni mbinu ambayo wanafundishwa Waislamu kwa vitendo kwenye uwanja wa vita. Malaika wanawaonyesha Waislamu, maana malaika ndio wako upande wa Waislamu. Fadribu fawqa al-a'naqi, yani idribu ala al-a'naqi, wapigeni shingoni. Ka kaulihi ta'ala, ni kama kauli yake Allah alivyosema, fadarba riqabi, kwenye suratu Muhammad, idha laqitum alladhina kafaru fadarba riqabi hatta idha athkhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fidaa hatta tadau alharbu awzara. Kwa hiyo pigeni shingoni. Walielekezwa namna ya kumaliza hivi vita kwa wepesi na kwa muda mfupi. Ukikabiliana na mtu, tafuta namna ya kukata shingo yake, hapastahiki huruma hapa. Kata shingo yake afe, au kata sehemu ambayo kashikia silaha asiweze kukamata tena silaha. Hichi ndicho walichoelekezwa malaika, na malaika wako kwenye safu za wapiganaji wa Kiislamu. Waislamu wanaona kinachotendeka katika uwanja wa vita. Wakila, na panasemwa vile vile, almuradu, makusudio, arruusa, makusudio ya kusemwa wapige shingo, arruusa maana yake ni vichwa vyao, wakateni vichwa vyao, liannaha fawqa al-a'naq, kwa sababu kichwa ndo kilichoko juu ya shingo. Wanasema watu wengine fawqa al-a'naq, fawqa maana yake ni juu ya. Kwa hiyo kateni juu ya shingo, maana yake ambia wapigeni kichwani. Ukishampiga mtu upanga wa kichwa hanyanyuki tena huyu. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo, ukikata shingo kichwa kinaondoka, ukimpiga kwenye kichwa chenyewe kaanguka, hatonyanyuka tena. Wadribu minhum kulla banani, na wapigeni katika vidole, kateni vidole vyao vyote. Ai, maana yake idribuhum, wapigeni ala atrafi al-asabi, kwenye ncha za vidole vyao. Na kusema atraf maana yake ni hivi, sehemu hizi. Yeye kashika upanga, vizia ukate hapa, hata ukamata tena huo upanga. Idribuhum ala atrafi al-asabi, wapigeni kwenye ncha za vidole. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya tashili kasema, wa faidatu dhalika, faida ya kumkata mtu vidole, anna almuqatila, hakika ya mpiganaji, idha darabta asabi'ahu, utakapomkata vidole vyake, ta'attala anil qitali, huyu ndo ushamzima, hawezi tena kupigana. Maana ili apigane awe na uwezo wa kushika silaha. Kile cha kushikia silaha ushakiondoa, huyo hashiki mkuki, hashiki upanga, hashiki mshale akarembea, Huyu ndo ushamwambia yeye tena kupigana asipigane tena. Faamkana asrihi wa katlihi, ukishamkata vidole inakuwa ni wepesi kumkamata mateka au kumuua kabisa ukitaka. Hawezi tena kushika silaha akapigana. Faamkana, inakuwa ni wepesi, inamkinika asrahu, kumkamata kama mateka, wa katlahu, au kumuua kabisa. Dhalika, Allah kaamua hivyo, kaamua hivyo Allah, biannahum shaqu Allah wa rasulahu, kwa sababu hawa watu wapuuzi wanapingana na Allah na mtume wake. Wao wanatumia neema za Allah alafu wasema hawamtambui. Wameunda jeshi kutetea masanamu, wakati wanaambiwa waache masanamu wamwabudie aliyeumba. Sasa wao hawamtaki aliyeumba na kawaumba yeye, ndo kaidhinisha hawa hawana maana, waondoeni. Na mtume katumwa, ana hadhi yake. Watu wanataka kumwangamiza huyo mtume, wakati wao wanatumia neema za Allah, alafu Allah mwenyewe hawamtambui. Sasa na Allah kama yeye hawamtambui, kaidhinisha hilo. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, yani maana yake dhalika aladhabu alfadhi'a, adhabu hii ya kufadhaisha mlioambiwa muwafikishie, waqi'un alaihim, inawafika bisababi mukhalafatihim wa isyanihim li amri llahi wa amri rasuli. Wamefikishiwa adhabu hii kwa sababu ya kupingana kwao na amri ya Allah na amri ya mtume wake. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndo kaidhinisha wafanyieni hivyo, hawana maana. Waman yushaqiqi llaha, na mtu yoyote anayepingana na Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, dhidi ya mtu huyo kutakuwa na adhabu kali. Wewe ukipingana na yule bosi wako anayekugharimia, basi atakuadhibu adhabu kali. Anaweza akakuadhibu hapa hapa duniani, au kama umesalimika hapa unakokwenda usalimiki, atakuadhibu tu. Waman yukhalifu amra Allahi, anayepingana na amri ya Allah, wa amra rasulihi, na amri ya mjumbe wake aliyemtuma. Maana huyu mjumbe katumwa, anayekuamrisheni sio maneno yake, anakwambieni aliyoagizwa huko juu. Sasa mkimkatalia huyu, maana yake mmemkatalia huyo aliyemtuma. Kwa hiyo, kwa sababu ya kukataa maagizo ya Allah na wakamgomea yule mjumbe aliyetumwa na Allah, Allah kaidhinisha wapewe adhabu hiyo. Waman yukhalifu amra Allahi wa amra rasulihi, yoyote anayekhalifu, anayepinga amri ya Allah na amri ya mtume wake, bilkufri, kwa kukufuru, wal inadi, na kufanya inda, fa innal kuffara fi dunya, hakika ya hawa makafiri katika hii dunia, ma anna lakumul iqab al-ajl, pamoja na kwamba wamepangiwa kupata adhabu ya hapa duniani ndogo, al-ajil, adhabu ya hapa duniani, lakini wanayo na adhabu nyingine. Pamoja na kupewa adhabu ndogo ya hapa duniani, pia wameandaliwa al-iqabu al-ajil fil akhirah, adhabu ya baadaye itakayokuja akhira. Duniani wataadhibiwa na akhira wanaenda kwenye adhabu. Wa huwa, na hiyo adhabu ya akhira, adhabu nar, ni adhabu ya moto. Ya ayuha alladhina amanu, Allah sasa akawahutubia waumini kwa kuambia, enyi waumini, idha laqitum alladhina kafaru zahfan, siku yoyote mkikabiliana na makafiri kwenye mapigano. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum, siku yoyote ile mtakapokutana, alladhina kafaru, na hawa watu waliokufuru, zahfan, kwenye mapigano, fala tuwalluhumul adbara, musiwakimbie. Hiyo ni amri ambayo kutekelezwa kwake ni wajibu, ni lazima. Na ndio maana tukaambiwa kukimbia siku ya vita kwa Muislamu Ni kufru, anaenda motoni. Ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Mtu yuko katika jeshi la waumini akakimbia siku ya vita kwa woga, ni kosa kubwa, sababu Allah akaweka oda hiyo, amri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mtakapokabiliana na makafiri kimapigano, fala tuwalluhumul adbara, musiwakimbie, musiwape mgongo, kabilianeni nao, Allah yuko pamoja na nyinyi. Maana yake idha laqitum a'daakum, mtakapokutana na maadui zenu, alkufar, ambao ni makafiri, mujtamiina kaannahum likathratihim yazhafuna zahfan, wamekusanyana na kwa sababu ya wingi wao unawaona wako hivyo zahfan, kikosi kikubwa. Msitishike na wingi wao, mkikutana nao wamekuja kivita, kabilianeni nao. Fala tuwalluhumul adbara, msiwakimbie, msiwape mgongo. Fala tanhazimu amamahum, msiwakimbie, mshakabiliana nao msiwakimbie. Bali thubutu wasbiru, kuweni na uthubutu, simameni kidete na muwe na subira, kuweni na uvumilivu. Itengeneze akili yako, huyu nitampigaje au hawa tutawapigaje? Mkabiliane nao kwa lengo la kwamba mnawamaliza. Umakini unahitajika na uvumilivu unahitajika. Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na yoyote kati yenu atakayekimbia, mmekutana na jeshi la adui, yoyote kati yenu waumini atakayekimbia akawapa maadui hawa mgongo, yani waman yuwallihim yawma liqai dhahrahu munhaziman, yoyote atakayegeuka akawapa mgongo wake kwa kuwakimbia. In exceptional case, Allah akatoa istithnaya, illa mutaharrifan liqitali, hatakuwa lawamani yule aliyekimbia kwa kutafuta nafasi ya kujipanga upya. Yani hapa nimekaa kwenye position mbaya, wamenizunguka kila upande hapa, nikakabiliana na huyu huyu atanijeruhi. Unaweza ukapiga samasoti ukarudi nyuma kutafuta position nzuri ili uweze kuwashinda. Huyu aliyekimbia kwa kutafuta nafasi ya kukaa vizuri ili awashinde, huyu hana kosa. Au mutahayizan ila fiatin, au kajikuta kazungukwa na maadui wengi, yeye yuko peke yake, akachomoka hapo ili kwenda kujiunga na safu ya wenziwe. Maana kuna formation kwenye vita, naweza mkaweka V, mmeenda hivi na hivi, maadui wako mbele, ukajikuta wewe ushakaa peke yako, wamekuzunguka, wenzako wamejipanga vizuri, ukasema nichomoke hapa nikajiunge na wale. Hiyo sio tatizo. Mbaya inayokatazwa ni kukimbia. Watu wa mjini wanasema ukasepa kabisa, hiyo haifai. Lakini kuchomoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine kujipanga upya haina tatizo. Illa mutaharrifan liqitali, isipokuwa mtu ambaye anachomoka mahala anajipanga vizuri kwa ajili ya kupambana. Illa fi hali tawajjuhi, isipokuwa hatolaumiwa mtu aliye katika hali ya kutafuta position, nafasi, ila qitali taifatin ukhra, kwenda kupigana na sehemu nyingine. Maadui ni wengi, kasema hapa naondoka, naenda kukaa upande ule kule. Au bilfarri alkarri, au anachomoka kwa sababu ya zile mbinu za kimapigano. Alfarri walkarri ni kwenda mbele ukashambulia, alafu ukarudi nyuma ukaangalia, hapa nipigeje, hapa nianze vipi? Hiyo haina tatizo. Bi an yukhayila ila adui, anarudi nyuma kwenda kutafuta njama ya kuwazuga maadui zake ili atafute njia nzuri ya kuweza kuwamudu, kuwashinda. Annahu munhazimun liyughayyira makidatin, anawaonyesha maadui zake kama anakimbia, lakini hakimbii. Hii ni mbinu katika mbinu za kimapigano. Wa huwa min babi arrahbi khud'ati, kufanya hivi inakuwa ni katika ule mpango aidha wa kumtia woga adui yako au kumcheza rafu, kumhadaa. Hadaa inahitajika pia kwenye mapigano. Au mutahayizan ila fi'atin, au kachomoka sehemu moja ambapo kajihisi kajitenga peke yake atazidiwa, lakini akenda akajiunga na wenzake walio wengi waliojipanga vizuri. Yani mundiman, anakimbia ili akajiorodheshe akajiunganishe ila jamaati almuslimin, waliko waislamu wenziwe wengi. Yastajid bihim, ili akajiunge na safu yao wafanye vizuri katika mashambulizi. Huyu naye halaumiki. Atakayefanya hivi faqad baa bighadabin min Allah, atakayekimbia kwamba ndo kakimbia kwa kuogopa, faqad baa bighadabin. Hizi exceptional case zimewekwa mbili. Umekimbia kwa lengo la kutafuta wenzio, umekimbia kwa lengo la kutafuta mbinu mpya ya kukabiliana na walioko mbele yako, haina tatizo. Lakini waman yuwallihim yawma idhin duburahu, mtu yoyote kati yenu Waislamu atakayekimbia akawapa maadui mgongo, faqad baa bighadabin min Allah, huyo anarudi akiwa kakasirikiwa na Allah. Faqad baa bighadabin min Allah, atarudi akiwa kakasirikiwa na Allah. Faqad rajaa, atakuwa karudi kwenye uwanja wa vita, bisakhtin azimi, akiwa kachukiwa sana. Yani Allah hakupendi hata kidogo, inakuwa wewe umemsaliti Allah, akutegemea wewe ni askari wake ufanye vizuri. Wewe ukipiga ukiua anakulipa, ukiuawa anakulipa. Kinachokukimbiza nini sasa? Atakuchukia sana Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayechukiwa na Allah, wa ma'wahu jahannam, mafikio yake akhira itakuwa ni moto wa jahannam. Yani maqarruhu, mafikio yake baada ya kuondoka duniani, wa maskanuhu, na mahala pake pa kufikia kwenye maisha yake ya milele, alladhi yawa ilaihi, ambayo ndiyo atakayofikia baada ya hisabu na malipo. Makazi yake na mafikio yake yatakuwa naru jahannam, ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishia katika moto wa jahannam. Bi'sal marji'u wal ma'al, ni marejeo mabaya sana na ni mwisho mbaya, mahala pabaya pa kufikia ni kwenye moto wa jahannam. Kisha Allah akamwambia mtume wake na waumini kwa ujumla, falam taktuluhum, maana walimaliza vizuri na ushindi, wakafurahi sana, japo mwanzo walikuwa na oga, lakini operation ilipomalizika wakafurahi sana, wakajiona wanaweza. Allah akamwambia falam taktuluhum, wale waliouawa hamkuwaua nyinyi, lile jeshi la ziada ndo lilifanya kazi hiyo. Maana hata wao wenyewe walikuwa wanashangaa Waislamu, sasa mimi ninakabiliana na adui, ile nikirembea upanga wangu kumpiga naona kichwa kishanguka tu, narembea upanga kupiga naona kesha katika mkono, upanga wangu haujafika, inakuwaje? Au malaika wao hawawaoni, anawaona mtume mwenyewe. Kwa hiyo waliona maajabu sana, lakini walifarijika na wakafurahi baada ya kuondoka na ushindi, na wakawa wameteka mateka 70, makomando wa nguvu, wapiganaji wazoefu wamewakamata mateka, lakini ni kwa msaada wa malaika. Ndio maana Allah akawaambia msijisifie bure bwana, nyewe wenyewe mlikuwa na woga. Falam taktuluhum, hamkuwaua nyinyi, walakin Allah qatalahum, ni Allah mwenyewe ndo kawaua. Waliouawa hapo kawaua Allah mwenyewe, katuma jeshi lake ambalo hamlioni limefanya kazi barabara. Wama ramaita idh ramaita, na wewe mtume hukurembea pale uliporembea, walakin Allah rama, lakini Allah mwenyewe ndo aliyerembea.
Maana nguvu ya adui ilipokuwa kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallama alichota mchanga chini pale kwa mkono wake. Sasa imagine mchanga unaokaa kwenye kiganja hivi ukafumbata mkono unakuwa punje ngapi? Na maadui wako zaidi ya 1000. Lakini Mtume kachukua mchanga kwenye gao la mkono wake, alafu akaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaurusha upande wake. Hakubakia hata adui mmoja, ila aliingia chembe ya mchanga jichoni. Na kwa hiyo wakakosa ufanisi, wakawa hawaoni vizuri, na ndipo walipochezea kipigo. Kwa hiyo na hata gao moja la mkono halimkiniki kwamba liwaendee makafiri ambao wako masafa marefu, ila Allah ndiye aliyefanya kwa uwezo wake mchanga ule ukaenea kwa maadui wote ukawaingia machoni. Kwa hiyo Mtume karembea, lakini kurembea kwake hakukuwa na uwezekano wa kumfika kila adui. Uwezekano wa kumfika mchanga ule kila adui umetoka kwa Allah. Ushindi uliokuja baada ya vita kumalizika si kwa sababu ya nguvu ya jeshi la Waislamu, lakini ushindi ule ulitoka kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaambia, falam taktuluhum, nyinyi Waislamu hamkuwaua mliowaua, walakin Allah qatalahum, lakini Allah mwenyewe amewaua. Ai, maana yake falam taktuluhum ayuha almuslimun, nyinyi Waislamu wale waliouawa pale Badri hamkuwaua nyie. Falam taktuluhum ayuha almuslimuna bibadrin, hamkuwaua nyinyi wale waliouawa enyi Waislamu, biquwatikum, kwa nguvu yenu, wa qudratikum, na kwa uwezo wenu, hamkuwa na uwezo wote wa kupambana na watu wale. Walakin Allah qatalahum, lakini Allah mwenyewe ndiye aliyewaua. Binasrikum alaihim, ili akupeni nyinyi ushindi juu yao. Alitaka wakomeshe tu, watie adabu, waondoe jeuri yao basi, kama haya tulizopita huko nyuma. Alitaka akomeshe jeuri ya wale makafiri. Walakin Allah qatalahum, lakini Allah ndiye aliyewaua. Binasrikum alaihim, ili akupeni nyinyi ushindi juu yao. Wa ilqai ru'bi fi qulubihim, na pia amewapa msaada kwa siku zijazo, ameingiza woga kwenye nyoyo zao. Siku ya pili watakapotaka kuzaa shauri la kupigana na nyinyi, watafikiri mara mbili mbili, tuseme hawa watu si wa kawaida, lakini tusiwaendee kitoto, lazima tujiandae vya kutosha. Wama ramaita idh ramaita, na wewe Mtume hukurembea mchanga pale uliporembea. Yani wama ramaita fil haqiqa anta ya Muhammadu, wala kwa uhakika hukurembea wewe Muhammad pale uliporembea. Ayuna alqaum, ukatupa mchanga kwenye macho ya hao jamaa, biqabdatin, kwa gao moja tu la mkono, min turabi, la mchanga. Hukufanya hivyo wewe kwa ujanja wako. Lianna kufara, kwa sababu hawa makafiri. Lianna kaffan, kwa sababu gao moja la kiganja chako, min turabin, lililojazwa mchanga ukafumbata, la yamlau uyuna aljaishi alkabir, halina uwezo wa kuyafika macho ya majeshi wote ambao ni wengi. Jeshi kubwa kama lile hukuwa na uwezo wa kulieneza mchanga kwa gao moja la mkono mmoja, lakini Allah kwa uwezo wake yeye ndo kafanikisha hivyo. Falam tabqa ahadun minhum, kwa uwezo wa Allah hakubakia hata kafiri mmoja kati yao, ila asaba ainuhu, isipokuwa mchanga ule uliourusha ulifika kwenye jicho la kila kafiri. Waman kharihi, na kwenye pua yake, mchanga unaingia machoni na kwenye tundu za pua. Kwa hiyo anajisikia tu hali haiko sawa, basi inakuwa kapoteza mwelekeo, anapigika kiurahisi. Kwa hiyo Allah kasaidia, malaika wamefanya kama walivyoagizwa, pigeni hivi na hivi, na Waislamu nao wakawa wanafanya kazi kishujaa, wakaona kumbe tunaweza kwa msaada wa Allah. Wama ramaita idh ramaita, hukurembea pale uliporembea. Walakin Allah rama, lakini Allah ndiye aliyerembea. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, Akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwenye vita vile vya Badri alichukua Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qabdatan min at-turabi, gao moja kwa mkono wake la mchanga. Farama biha fi wujuhi almushrikin, akalirembea kwenye upande walioko washirikina nyusoni mwao. Wakala, aliporembea alikuwa anasema shahatil wujuh, shahatil wujuh, alikuwa anasema maneno hayo, zipofuke hizi nyuso zisione uhalisia. Falam yabqa ahadun minhum, hakubakia hata mmoja katika makafiri waliokuwepo vitani, ila asaba ainaihi wa mankhiraihi, isipokuwa mchanga ule ulimuingia kwenye macho yake mawili na kwenye tundu zake mbili za pua. Sasa wewe imagine uingie kitu puani kikukorokoche na jichoni kuingie mchanga ukufanye usifumbue jicho vizuri, unapiganaje hapo? Alifanya hivyo Mtume min tilka arramyati, kutokana na hilo gao moja tu alilorembea, ikawaingia washirikina wote machoni na puani. Fawallau mudbirin, wakakimbia kwenye uwanja wa vita, wakaondoka kwenda kutafuta first aid kidogo. Walakin Allah rama, Mtume anaambiwa hukurembea wewe, lakini Allah ndo aliyerembea. Yani biisali dhalika ilayhim, kile ulichorusha wewe kidogo, Allah alisababisha kiwafikie wote, tena bila ya kukosa, machoni na puani. Fal amru fil haqiqati min Allah, kwa hiyo jambo lote la vita vyenu kwa uhakika limemilikiwa na Allah mwenyewe, yule mliyemwamini. Allah ndo aliyekuwa ana nafasi kubwa sana kwenye vita vile. Waliyublia almu'minina minhu balaan hasana, alifanya yote hayo Allah ili awape elimu waumini wapate kujua siri ya mtihani. Allah amewapa ibtilaa waumini, lakini ibtilaa mzuri. Waliyublia almu'minin, amefanya vile Allah kuwafeva waumini, minhu, kutokana na maamuzi yake Allah, balaan hasanan, akawapa nafasi ya kujisikia wao wamefanya vizuri na wameshinda. Faala dhalika, Allah amefanya yote hayo liyuqhira alkafirin, ili awashindishe, awatweze makafiri washindwe. Wayunaima ala almu'minin, na alifanya vile ili awaneemeshe waumini bil ajri, kwanza awalipe thawabu, wasifiwe waumini, mmefanya vizuri, ushiriki wenu kwenye zoezi hili umebarikiwa, mmefanya vizuri. Wanasri, alafu Allah akasababisha ushindi kwenye vita vile ukawa ni kwa Waislamu ndo wameshinda vita. Walghanima, faida nyingine ya tatu, Allah akajalia Waislamu kwenye vita vile wakapata ngawira nyingi, mali nyingi wamepata. Inna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia yanayosemwa na viumbe wake na anajua mpaka dhamira za wasemaji. Samiun liaqwalihim, Allah anasikia kauli za viumbe wake, yote wanayoyasema anayasikia. Inna Allaha samiun liaqwalihim alimun biniyatihim, Allah anasikia maneno ya waja wake na anajua nia zao moyoni. Wa ahwalihim, na anajua physically hali zao kwa kawaida. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila tu kwa taarifa, tumebakisha kama siku nne tatu nne hivi tunaingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa kawaida darsa zetu hizi mwezi wa Ramadhani huwa zinafanyika hapa mwezi mzima, lakini kwa sababu zisizoepukika nitalazimika mwezi huu siku za mwanzo naondoka, sitokuwepo. Tajaribu kufanya maarifa ya kutafuta mtu aje ashike darsa. Mimi ninasafiri kidogo, angalau kwa siku 10 hivi mpaka 15 nitakuwa siku. Baada ya hapo nitarudi inshallah. Naam, nataka kuuliza.
Naam, hapajakaa vizuri. Nasema hivi, nimepata dharura, natakiwa sehemu fulani hapa hapa Tanzania kwa angalau hizo siku 10, kwa uzito wa hiyo dharura niwepo huko kwa maslahi ya dini vile. Sasa hapa nitaondoka kwa hizo siku 10, baada ya siku 10 narudi, yaani mwezi mosi mpaka mwezi 10 mimi nitakuwa siku. Inawezekana mwezi 11 tukawa pamoja biidhnillah. Mchangio wa hela unahitajika au unataka kuchangia nini? Bismillah, yachangia.
Je, katika hili kumi la mwanzo na la pili
Hiyo dharura iko mwanzo wa mwezi. Ndio dharura mara nyingi huja hivyo bila wewe kutegemea.
haina mbadala?
Haina mbadala kwa sasa. Heri tu inshallah itapatikana. Ngoja tumshauri Sheikh Isa kama atakubali. Kwani haiwezekani Sheikh Isa akabaki hapa? Upesi. Sheikh Isa kishakataa. Habari ndio hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mauta al muslimina alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Rabbana abdil lahum ahlan khayran min ahlihim wa daran khayran min darihim wa a'idhum min adhabil qabri wa fitnatihi wa min adhabin nar wa adkhilhum al-jannata daral abrar birahmatika ya azizun ya ghaffar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kidogo inshallah. Kwa mwalimu alikuwa Pemba takriban wiki mbili na nusu mpaka tatu ya harakati za mambo yetu haya ya. Kwa hiyo katoa historia fupi, lakini nasimamia hasa suala zima la sadaka zetu inshallah kwa ajili ya mwalimu pamoja na msikiti. Kwa hiyo inshallah, japo kwa watu wachache mbele yao sisi ni wengi. Kwa hiyo jitutumue kidogo kwa ajili ya sadaka yetu inshallah. Kwa hiyo shehe, kwamba sisi tunawapenzi sana haya, lakini sababu mambo yamezota kule Pemba tulikuwa tumepatia kuna naye pamoja kila kijiji ambacho tulikuwa tunakwenda tunafanya muhadhara wakati wa alasiri kwa ajili ya kina mama, lakini maarifi kwa ajili ya wanaume msikitini. Baada ya sala siku hizo wanakuwa kama dakika 15 mpaka sasa. Lakini kila kijiji ambacho tuna shekhe anafika, anasema shekhe bado tumetosheka, Nataka kubakie. Sijahesabu vijiji vingapi ambavyo tunafanya kwa siku moja moja, lakini kuna vingine walivilazimisha kwa lazima kurudi. Sasa mpaka kuondoka shehe, anaomba shehe kwa tena sema watu wanaenda kwa mbili. Ni bwana masomo mengi. Nasema kazaliwa sana Hussein bin Ali. Sasa kimaliza muhadhara kama siku moja ile, anaomba shehe njoo muone kijana huyu hapa ni somo yako. Anaitwa Hussein. Kwa sababu kijana huyu hapa, basi unaondoka, lakini ujue kwamba hapa masomo yako kuna umuhimu wa kuja kufikishia ujumbe wa Allah tabaraka. Tuko pamoja. Kwa hiyo tumekuwa Pemba takriban wiki mbili na nusu mpaka tatu, lakini watu bado shehe wanamhitaji. Sasa bahati nzuri kwa huko kwa simu ndo zina tabia ya kuuliza na vipi shehe anakuja. Baadaye kwa hapo anakuwa inahitajika ile sehemu ambayo yeye mwenyewe amestiri, anasema hajahitaji ile sita. Lakini inshallah na mimi nimepata bahati, kuna mtu ambaye ndio na sponsor ameniwezesha inshallah niende Mwanza kwa ajili ya kurekodi darasa la shehe. Kwa hiyo inshallah mimi ndani kwa kupenda na hivyo kwa inshallah. Kwa mwezi siku inshallah au pengine zile zile za mwezi wa 15 pia zitakisha. Baada ya shehe inshallah atarudi katika sala kwa pamoja na mabaki. Tusheke na inshallah. Basi inshallah nyingine kwamba tujeni sana. Tujeni inshallah kwa sadaka zetu na baada ya hiyo mwezi 10 11 inshallah kuja na sadaka zetu inshallah. Shukrani sana. Inshallah tujeni inshallah.